E bwana, mambo vipi fans wangu wa nguvu kabisa, ni kukaribishe wewe ambaye siku zote uko pamoja na mimi kuhakikisha tu kwamba unapata update zote ambazo haujawahi kuzipata sehemu yoyote ile. E bwana, mimi ni PNNI PinkLion, Pink Simba, Pink mnyama mkali kabisa. Yes. E bwana, Zari the Boss Lady, mwanadada mwenye mvuto wake, lakini pia ni mwanadada ambaye unaweza kusema kwamba ana kila sababu, ana kila sifa ya kuwa boss lady, kwa sababu the way ambavyo Zari amekuwa akiishi lifestyle yake imekuwa ya tofauti sana, na kitu hicho hapo kinaweza kujieleza sana kama ungeweza kuangalia the way ambavyo Zari the Boss Lady angeweza kuishi au the way ambavyo ameweza kuishi. So Zari ni kama vile hataki masiala kabisa na watoto wake, na katika swala la ulezi ambapo tumemwona mtoto wake tayari wameshafanya kitu fulani, deal zito sana la kuhakikisha kabisa kwamba mtoto wake anakwenda kusoma course kubwa sana katika swala la basketball. So lazima kila mmoja afuate dream yake, na mtoto wa Zari the Boss Lady anaonekana kuwa na dream ya kuweza kucheza basketball, na akaonekana kabisa kushikwa mkono na mjomba wake ambaye mjomba wake ni kaka yake Zari the Boss Lady. So unaweza kuona the way ambavyo Zari amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakihakikisha kwamba mwanaye anaweza kupata opportunities, lakini opportunities pia hawezi kuzichezea. So moja kati ya kitu ambacho kiliweza kutokea, aliweza kuandika "Uncle, we wanna play basketball damn with that light, of course Zari the Boss Lady." So ni kama vile Zari the Boss Lady ameweza kugharamia kila kitu kuhakikisha kabisa mwanaye anakwenda kusoma kozi ya basketball. So unaweza kuona Zari the Boss Lady utajiri wake hauongopi, lakini pia kitu ambacho siku zote amekuwa anahakikisha ni kuhakikisha kabisa watoto wake wanapata kile kitu ambacho yeye anahitaji watoto wake wapate, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kionekana siku zote, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kikimpa Zari the Boss Lady sifa kubwa sana, lakini pia watu wengi waweze kumwamini Zari the Boss Lady na waweze kumwona kuwa yeye ni moja kati ya wamama ambao ni mama bora sana, ambaye mtu yoyote lazima akubaliane na hilo, lakini usipokubaliana na hilo utakuwa na yako au utakuwa wewe ni mchawi. So Zari the Boss Lady, keep going, you are doing well, na kitu hicho hapo ni kitu ambacho kila mmoja lazima afurahie kwa kile ambacho Zari the Boss Lady amekuwa akikifanya. Na moja kati ya vitu vikubwa sana ambavyo vimekuwa vikitokea ni Zari the Boss Lady kuendelea kupambana, lakini pia kuendelea kuhakikisha kabisa familia yake inasonga mbele. E bwana, mambo vipi fans wangu wa nguvu kabisa, ni kukaribishe wewe ambaye siku zote uko pamoja na mimi kuhakikisha tu kwamba unapata update zote ambazo haujawahi kuzipata sehemu yoyote ile. E bwana, mimi ni PNNI PinkLion, Pink Simba, Pink mnyama mkali kabisa. Yes. E bwana, Zari the Boss Lady, mwanadada mwenye mvuto wake, lakini pia ni mwanadada ambaye unaweza kusema kwamba ana kila sababu, ana kila sifa ya kuwa boss lady, kwa sababu the way ambavyo Zari amekuwa akiishi lifestyle yake imekuwa ya tofauti sana, na kitu hicho hapo kinaweza kujieleza sana kama ungeweza kuangalia the way ambavyo Zari the Boss Lady angeweza kuishi au the way ambavyo ameweza kuishi. So Zari ni kama vile hataki masiala kabisa na watoto wake, na katika swala la ulezi ambapo tumemwona mtoto wake tayari wameshafanya kitu fulani, deal zito sana la kuhakikisha kabisa kwamba mtoto wake anakwenda kusoma course kubwa sana katika swala la basketball. So lazima kila mmoja afuate dream yake, na mtoto wa Zari the Boss Lady anaonekana kuwa na dream ya kuweza kucheza basketball, na akaonekana kabisa kushikwa mkono na mjomba wake ambaye mjomba wake ni kaka yake Zari the Boss Lady. So unaweza kuona the way ambavyo Zari amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakihakikisha kwamba mwanaye anaweza kupata opportunities, lakini opportunities pia hawezi kuzichezea. So moja kati ya kitu ambacho kiliweza kutokea, aliweza kuandika "Uncle, we wanna play basketball damn with that light, of course Zari the Boss Lady." So ni kama vile Zari the Boss Lady ameweza kugharamia kila kitu kuhakikisha kabisa mwanaye anakwenda kusoma kozi ya basketball. So unaweza kuona Zari the Boss Lady utajiri wake hauongopi, lakini pia kitu ambacho siku zote amekuwa anahakikisha ni kuhakikisha kabisa Watoto wake wanapata kile kitu ambacho yeye anahitaji watoto wake wapate, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kionekana siku zote, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kikimpa Zari the Boss Lady sifa kubwa sana, lakini pia watu wengi waweze kumwamini Zari the Boss Lady na waweze kumuona kuwa yeye ni moja kati ya wamama ambao ni mama bora sana, ambaye mtu yoyote lazima akubaliane na hilo, lakini usipokubaliana na hilo utakuwa na yako au utakuwa wewe ni mchawi. So Zari the Boss Lady, keep going, you are doing well, na kitu hicho hapo ni kitu ambacho kila mmoja lazima afurahie kwa kile ambacho Zari the Boss Lady amekuwa akikifanya. Na moja kati ya vitu vikubwa sana ambavyo vimekuwa vikitokea ni Zari the Boss Lady kuendelea kupambana, lakini pia kuendelea kuhakikisha kabisa familia yake inasonga mbele. E bwana, mambo vipi fans wangu wa nguvu kabisa, ni kukaribishe wewe ambaye siku zote uko pamoja na mimi kuhakikisha tu kwamba unapata update zote ambazo haujawahi kuzipata sehemu yoyote ile. E bwana, mimi ni PNNI PinkLion, Pink Simba, Pink mnyama mkali kabisa. Yes. E bwana, Zari the Boss Lady, mwanadada mwenye mvuto wake, lakini pia ni mwanadada ambaye unaweza kusema kwamba ana kila sababu, ana kila sifa ya kuwa boss lady, kwa sababu the way ambavyo Zari amekuwa akiishi lifestyle yake imekuwa ya tofauti sana, na kitu hicho hapo kinaweza kujieleza sana kama ungeweza kuangalia the way ambavyo Zari the Boss Lady angeweza kuishi au the way ambavyo ameweza kuishi. So Zari ni kama vile hataki masiala kabisa na watoto wake, na katika swala la ulezi ambapo tumemwona mtoto wake tayari wameshafanya kitu fulani, deal zito sana la kuhakikisha kabisa kwamba mtoto wake anakwenda kusoma course kubwa sana katika swala la basketball. So lazima kila mmoja afuate dream yake, na mtoto wa Zari the Boss Lady anaonekana kuwa na dream ya kuweza kucheza basketball, na akaonekana kabisa kushikwa mkono na mjomba wake ambaye mjomba wake ni kaka yake Zari the Boss Lady. So unaweza kuona the way ambavyo Zari amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakihakikisha kwamba mwanaye anaweza kupata opportunities, lakini opportunities pia hawezi kuzichezea. So moja kati ya kitu ambacho kiliweza kutokea, aliweza kuandika "Uncle, we wanna play basketball damn with that light, of course Zari the Boss Lady." So ni kama vile Zari the Boss Lady ameweza kugharamia kila kitu kuhakikisha kabisa mwanaye anakwenda kusoma kozi ya basketball. So unaweza kuona Zari the Boss Lady utajiri wake hauongopi, lakini pia kitu ambacho siku zote amekuwa anahakikisha ni kuhakikisha kabisa watoto wake wanapata kile kitu ambacho yeye anahitaji watoto wake wapate, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kionekana siku zote, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kikimpa Zari the Boss Lady sifa kubwa sana, lakini pia watu wengi waweze kumwamini Zari the Boss Lady na waweze kumwona kuwa yeye ni moja kati ya wamama ambao ni mama bora sana, ambaye mtu yoyote lazima akubaliane na hilo, lakini usipokubaliana na hilo utakuwa na yako au utakuwa wewe ni mchawi. So Zari the Boss Lady, keep going, you are doing well, na kitu hicho hapo ni kitu ambacho kila mmoja lazima afurahie kwa kile ambacho Zari the Boss Lady amekuwa akikifanya. Na moja kati ya vitu vikubwa sana ambavyo vimekuwa vikitokea ni Zari the Boss Lady kuendelea kupambana, lakini pia kuendelea kuhakikisha kabisa familia yake inasonga mbele.